Njia mbalimbali zitakazo kusaidia kuingia Marekani, Canada na nchi nyingine zote ambazo zimeendelea kama vile Australia, Uingereza na nchi nyingine za Ulaya ambazo ni ngumu kupatikana visa. Kama ni mara yako ya kwanza unaniona katika channel hii, please usiache kusubscribe, share na like kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya safari. Mimi ni Jesse Vlog Swahili, na nimetoa video hii kwa sababu ya maswali mengi. Watu wanauliza sana mialiko sana sana. Unakuta mtu anakuambia Jesse Vlog Swahili, naomba mwaliko, nitapataje mwaliko wa kwenda Ulaya, nitapataje mwaliko wa kwenda Uingereza, nitapataje mwaliko wa kwenda Australia? Sasa basi, ziko njia nyingi ambazo nitaenda kuzitaja utakazozitumia wewe kuingia hata usipokuwa na mwaliko, kwa sababu hata ukiwa na mwaliko bado ugumu wa kupatikana uko pale pale. Mimi hapa ninavyokualika wewe, ina maana mimi sina shida, nina sifa za kukualika wewe. Pia kumwalika mtu kunatakiwa uwe na sifa. Anayekualika ana sifa za kukualika, lakini wewe huna sifa ya kupata hiyo visa. Kwa hiyo sana sana usiangalie mwaliko, jiangalie wewe. Angalia, je, mimi nina sifa ya kuipata hii visa? Watu wengi wanapoteza hela kununua mialiko. Ukuta mtu ananiambia, dada, mwaliko wa Marekani ni shilingi ngapi? Sijui mwaliko. Ndio utanunua mwaliko, lakini bado kama we huna sifa za kuipata hiyo visa, utakuwa umeitupa hela yako. Unaweza ukatumia njia mbalimbali, ziko njia mbalimbali za kuingia. Tukianza na njia ya kwanza, njia ya kwenda kwenye matembezi, iwe umealikwa au hujaalikwa. Kwenda kimatembezi, wewe uwe umealikwa na mtu au hujaalikwa. Ina maana hujaalikwa, huna mwaliko, unaenda kama wewe mtalii. Na kama una mwaliko, wewe una mwenyeji, pia wewe ni mtalii. Kwa hiyo kuna njia ya kwenda kimatembezi. Je, wewe una sifa ya kuipata hiyo visa ya kwenda kwenye matembezi Marekani, Canada na Australia? Lazima uangalie requirement, anza kufanya uchunguzi. Angalia hiyo nchi wanahitaji nini na nini ili uwe na sifa. Kwa mfano Marekani, ili uwe na sifa ya kuingia kwenda kwenye matembezi, lazima uwe umesafiri kwenda Ulaya, umeenda Canada, na pia lazima uwe na benki statement nzuri. Lazima uwe na benki statement nzuri, na pia uwe na mfungamano mzuri na nchi yako. Ninaposema mfungamano ni kwamba umejifungamanisha, una vitu unavyovimiliki. Aidha una kazi ambayo ni kubwa, lazima itakufanya wewe urudi, au una biashara kubwa, una kampuni imesajiliwa, lazima wewe utarudi. Huo ndio mfungamano wa wewe na nchi yako. Kwa hiyo lazima kama unataka kwenda kufanya kwenda kutembea kwenda kwenye matembezi Marekani, na hapo uelewe, hata kama umealikwa, hata kama unaenda kama mtalii, lazima uwe na mfungamano mzuri na nchi yako. Uwe umejenga, uwe una nyumba, uwe na shamba lina hati miliki, uwe unamiliki vitu vya thamani visivyohamishika. Huo ndio mfungamano na nchi yako, kwa sababu wanajua kwa vyovyote wewe umeshajifunganisha na nchi yako, utarudi. Hiyo ni njia ya kwanza ya matembezi. Tutaenda njia nyingine ambayo ni njia ya masomo. Kama wewe unajijua una degree, unaweza ukatumia njia ya kwenda kusoma. Unaweza ukatafuta wadhamini, ukatafuta scholarship, uka-apply scholarship, hata kama una diploma au umesoma vipi, atafuta watu wa kukudhamini kwenda kusoma kama wewe hauna uwezo. Tusielekeze sana sana kwenye mialiko, kwenye nini. Tafuta Kwenda kusoma, kama utatengeneza sifa za kwenda kusoma, kama utakuwa na uwezo, utaonyesha uwezo embassy kwamba wewe unaweza kwenda kujilipia ada au kuna mtu amekusponsor, unaweza ukatafuta njia hiyo ya kwenda kusoma. Ni nzuri kwa sababu kuna baadhi ya nchi nyingine wanaruhusu wewe kufanya kazi bila kukupangia masaa. Ziko nchi nyingine wanakupangia masaa, kama ni mwanafunzi labda ufanye masaa 20 kwa siku au 30, lakini ziko nchi nyingine zinakuachia wewe ufanye kadiri ya uwezo wako. Kwa hiyo kama unajiona unaweza ukatafuta scholarship, unaweza ukatumia hii njia ya kwenda kusoma. Tukienda katika njia ya tatu itakao kufanya wewe uingie, ni njia ya kwenda kikazi, ni njia ya kwenda kufanya kazi. Kama una uwezo wa kutafuta kazi online kwa nchi nyingine kama Marekani wana EB3 visa sponsorship. Kama unaweza ukatafuta kwenye EB3 visa, iko visa ambayo ni ya kwenda kufanya kazi Marekani, hiyo EB3 visa. Anza kutafuta nyingine, unaweza ukapata wadhamini, nyingine za ujuzi, nyingine hazina ujuzi. Ni kujaribisha bahati yako. Kama unaweza ukaapply kazi ukiwa huku, kwa mfano Australia, unaweza ukaapply kazi kwenye visa yao ya 482 shortage visa, shortage labor, shortage skills labor, unaweza ukatafuta kazi ukiwa huku. Na Canada nako unaweza ukatafuta kazi ukiwa huku. Ziko website nyingi ambazo unaweza ukatafuta, ingawa kuna ugumu, lakini unaweza ukajaribu bahati yako. Ni kama asilimia 90 kwa asilimia 100 kupata kazi ukiwa Canada, ukiwa huku Afrika. Kazi nyingi ambazo unaweza wewe ukapata ukiwa Afrika ni kazi ya manesi, nao wanapata sana kazi, wale ambao wako registered wanapata sana kazi na zenye udhamini wa visa kutoka Afrika kwenda Marekani, kwenda Canada, kwenda Australia, wanapata sana, wana udhamini wa visa mwingi, na wengine pia wanapata kazi za IT upande wa Ulaya, wengine wako Lithuania, wengine wako wapi upande wa Ulaya, wako ambao wanafanya kazi za IT. Kwa hiyo kama una uwezo wa kutafuta kazi, ingawa kwa nchi za Shengeni kazi kupata ukiwa huku ni ngumu, angalia zile ambazo zina uwezekano wa kuchukua wewe, zile ambazo zina visa sponsorship na ukaapply kazi hizo na ukaweza kupata udhamini wa visa. Labda kwa kukusaidia wewe ambaye unataka kwenda, lazima ujue, na ndio maana nimekuambia anza kufanya uchunguzi. Angalia hawa watu wanataka nini. Ukikurupuka haraka wewe, yani ukiangalia wewe unachokitaka, mimi nataka lazima nisafiri, angalia ubalozi wanataka nini. Unaweza ukatoka hapa ukaenda nchi nyingine ambayo kidogo mtaala wao ni mzuri kama Dubai, ukaenda ukafanya kazi na ukawa umeapply masomo ya jioni, ukasomea mambo ya nursing assistant, ukapata cheti chako, hata ni kile cha muda mfupi cha miezi 6, ukapata cheti chako na ukaanza kuapply kazi ukiwa kule. Kuna wengine wamefanya njia hiyo na wamejikuta sasa hivi wako Canada, wako Marekani, wamepata visa sponsorship. Hizo ni njia tatu ambazo nimezitoa. Tutaenda kwenye njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kwenda kule. Kuna njia ya kwenda kwenye biashara. Kuna njia ya kwenda kwenye biashara. Unaweza ukaenda kufanya biashara. Kwa mfano Netherlands wana startup visa, Ulaya wana hii startup visa. Kwenda kufanya biashara kule watakugongea visa mwaka mmoja. Na pia USA nayo wana hizo visa ya kwenda kufanya biashara au kwenda kuwekeza. Kwa hiyo angalia wewe, je, una sifa za kwenda kuwekeza Netherlands, una sifa za kwenda kuwekeza Canada, una sifa za kwenda kuwekeza Marekani, una sifa za kwenda kuwekeza Sehemu yoyote duniani, kama una sifa unaweza ukaitumia sifa hiyo. Tutaenda tena kuangalia njia nyingine. Kwa upande wa Marekani kuna njia ya fiancé visa. Fiancé visa inaitwa K1 visa. Kuna hii visa endapo kama unapata mchumba ambaye ni Marekani, ya ni raia wa Marekani, sio mtu ambaye anakaa Marekani lakini si raia. Hii visa ni kwa ajili ya mtu ambaye ni raia wa Marekani, aidha mmekutana naye mtandaoni au mmekutana naye huku mkafanya engagement. Yaani visa hiyo inachotaka muwe tayari mmeonana. Ina maana kama mmekutana mtandaoni, ni lazima yule kule ambaye yuko kule Marekani lazima aje huku. Akija huku itakusaidia wewe ubalozi kukupa visa. Ile visa inachotaka K1 visa. Anapokuja huku lazima umuwe na vithibitishi. Mtapiga picha pamoja. Kama amekuja mtaweka boarding pass, zile karatasi. Kama ni hoteli aliyofikia mtaweza kuangalia zile risiti na nini, kuonyesha evidence kwamba ameshakuja ukakutana naye. Akija huku akiondoka, anaweza akakutumia we mwaliko ukaenda kule wewe ukaapply K1 visa, fiancé visa. Lakini visa hii ni lazima mfunge ndoa ndani ya 90 days, ndani ya miezi 3 uwe mmefunga ndoa. Kwa hiyo mkijikomiti, lazima muandike barua, mtajikomiti kwamba tutafunga ndoa ndani ya siku 90. Kwa hiyo mkisha maliza dokumenti zote za hii visa, wewe ambaye uko huku lazima utaondoka kwenda Marekani. Ni visa ambayo ni rahisi mno kwa njia ya Marekani kama una raia wa Marekani. Kuna kwa upande tukienda kwenye visa nyingine, njia nyingine ambayo itakusaidia wewe kuingia Marekani, Canada na nchi nyingine, kuna hii visa ya spouse visa. Wengine kwa Canada wanaita spouse visa, Marekani wanaita spouse visa, lakini kwenye nchi za Ulaya wanaita family unite visa. Labda unataka kuungana na mwenza wako na nini, unaweza ukawa huko. Kwa hiyo kama una mwenza wako yuko kule na ameshajiwekeza vizuri, kwa sababu kuna nchi nyingine wanaangalia, je, huyo mtu wako yeye ameenda ana muda gani kule. Kwa hiyo unakuta kuna watu wana waume zao wako kule, wana wake zao wako kule, lakini bado wana balozi zinaona huyu mtu kwa muda aliyokuwepo kule hawezi kuwa ameshajiwekeza akamwalika huyu akaenda kutembea au hataweza kumtunza. Kwa hiyo unakuta mtu kwa mfano labda mme wako ameenda Marekani miaka 2 au ameenda Canada miaka 2, ndani ya miaka 2 au mmoja, yani alivyoenda kule, wewe unaanza kuapply visa unaenda kule. Kwa vyovyote vile wengi wanakuwa na nyimo, kwa sababu balozi najua yule mtu kule hatoweza kumhudumia. Hiyo ndio shida kubwa, lakini kama atatimiza sifa za yeye kukualika wewe utapata visa. Ndio hiyo spouse visa au family unite visa. Tutaenda kuangalia na njia nyingine, njia ya au pair. Kuna hili swala la au pair nimetoa video lakini bado sijaiupload, video ni ndefu na upload bando linaisha hivyo, kwa hiyo nimeiacha. Kuna njia nyingine ya kwenda kama au pair kwa wale ambao wako chini ya miaka 30, you can apply this program au pair culture exchange. Pia watu wameweza kuondoka kwenda nchi za nje. Kwa mfano kuna ndugu zetu wa Kenya wako wengi wamejua hii fursa, na pia kuna baadhi ya Watanzania wameshaondoka kama au pairs. Naomba Watanzania tuwe wajanja kama wenzetu. Unapoangalia kwenye mambo haya, Watanzania wako nyuma sana, kwa sababu wengi hawajui kucheza na mitandao. Wanacheza na mitandao kwa vitu ambavyo ni kuangalia tu Mambo ya mapenzi ya mastaa, hawajifunzi vitu vingine ambavyo vitakuwa na tija kwao. Kwa hiyo unakuta watu hawajui jinsi gani apply ya au pair. Mtu unakuta anakuambia dada, nijazie form. Mimi ninachotoa wewe ninapokutolea hii form namaanisha kwamba ufanye wewe mwenyewe, na nimeelekeza hatua kwa hatua jinsi ya kuapply au pair. Watu wako wengi. Hii unapata J1 visa kwa mfano Uingereza wanatoa hii visa kwa ajili ya kwenda kufanya kubadilisha utamaduni, na ziko faida nyingi ambazo watu wamezipata kwenye au pair. Wengine wameendelea kuishi kule, wamepata kazi na wengine wamepata wenza. Kwa hiyo you can try njia mbalimbali, unaweza ukajaribu njia mbalimbali, njia mbalimbali zitumie. Angalia hii, je, hii nina sifa nayo? Kama una sifa nayo, angalia njia nyingine. Kwa hiyo tujaribu kutafuta njia mbalimbali za kutufikisha kwenda nje. Mialiko, tusitegemee sana mialiko, ingawa yes ni moja ya dokumenti muhimu, lakini angalia njia hizi ambazo nimezitaja siku ya leo, ipi ambayo itakusaidia. Na kama utaona kuna swali lolote umekwama, mimi niko tayari kusaidia mtu yoyote, ingawa napata changamoto ya kuwajibu watu kutokana message ni nyingi sana WhatsApp. Na kama unataka zaidi msaada wa haraka, ingia kwenye website yangu www.jessesalo.com, ubuki huduma unaoitaka kwa bei nafuu, alafu utanipigia au tutaonana, nitakupangia appointment. Lakini kwenye simu natumiwa message nyingi na nashindwa kuzijibu kwa wakati. Sio ukasema huyu dada sijui nini, si yani nashindwa kujibu kwa wakati. Nikikujibu labda ukiona ni vipi unaweza ukanipigia straight na nikakupa jibu, lakini ukituma message watu wengi nimeshindwa kuwajibu. Kwa hiyo tuangalie hizo njia na tuwasiliane, tupeane ushauri. Kuna watu wako Iraki wamenipigia wakaniambia, dada tufanye vipi, tuko huku tumekuja huku tuko ndani hatutoki. Yani unakuta watu wametolewa hapa wanapelekwa nani Iraki huko, lakini wanapofika kule yani hawana uhuru. Wanakuambia dada, tunatafuta uhuru, tunataka tupate uhuru. Unajua hata kama umeenda sehemu unalipwa mshahara mdogo, lakini upate uhuru. Kuna wengine wako Dubai, kuna mmoja rafiki yangu ambaye yuko Dubai, yeye kwa sababu ana uhuru ameweza akitoka yani siku ni ya off, anaenda kwenye mashopping, anaenda kwenye nini. Sasa hivi anatuma hivi vyuma vya pua anawatumia baadhi ya watu. Kwa hiyo wewe unaweza ukatafuta sehemu ambayo ina uhuru na ukaweza ukafungua YouTube channel yako ukawa unaonyesha watu information kule, ukawatumia watu bidhaa na ukaongeza kipato chako ukiwa katika ile nchi. Usiache kusubscribe. Mimi ni dada yako mpendwa Jesse Vlog Swahili. Karibu tena uangalie video yangu nyingine nitakayoenda kuiachilia.